Unaona hii kenye utafanya? Enda sasa ile manual unakata hiyo una fix.
Tuko eneo ya Eldamat hapa leo kwa sababu ya tamaduni na mila zetu jamii ya Wamasai, na tuna furaha sana kwa sababu jamii ya Wamasai imeendelea kufuata tamaduni zao, na ndio foundation nzuri ambayo tunataka kulea nayo watoto, tunataka kulea nayo jamii, ili tuendelee na heshima zote ambayo tulipata sisi kutoka wazazi wetu. Leo wale vijana wako hapa ni watoto wangu kimila, ni watoto wangu pia nimewazaa, na tumewahimiza waendelee na masomo mpaka ngazi za juu. Nataka pia niwazungumzie kwa sababu ni vijana wadogo, na hawa ndio vijana ambao wanatumika sasa sana kwa wakati wa siasa. Nataka niambie hawa watoto wangu wasije wakatumika na wanasiasa kufanya matusi, kutukana wanasiasa ama wale wanaogombea kiti yoyote. Wasitumike pia kulete vita. Bado tunashutumu vikali wale ambao wanaendelea kutumia vijana. Tunataka kuongea kama viongozi, tufanye siasa za amani. Yoyote unayempatia kura, msupport kwa njia mzuri. Kura sio vita, na kura itaisha baada ya tarehe 9, na tutarudi kuishi pamoja kama jamii. Hiyo ndio ombi yangu. Hii kaunti ya Kajiado tunataka pia tuongelee kwa sababu tuko Azimio. Si muko Azimio? Muko Azimio? Nikisema harambee, mseme Azimio. Harambee! Harambee! Nikisema Raila, mnasema the fifth. Na kayieu naa ntasati naajo the fifth. Raila, Raila, Raila. Hapo ndio tuko. Na tukiwa hapo, sisi tunajua vile ground iko. Tuko na candidate wa Jubilee gubernatorial ambaye ni Nkedianye. Tuko na candidate wa ODM gubernatorial ambayo ni Lenku. Na vile nimesema, sisi ndio tunajua ground, yale ambayo wakaazi wa Kajiado County wamekosa, kama ni huduma ya matibabu, hospitali zetu hazina madawa. Watu wa eneo ya Kajiado County wanatibiwa Machakos County. Sisi ni wafuasi wa ODM na ni wafuasi wa Raila sugu. Lakini tunaomba baba na heshima kubwa sana, tunamwambia Lenku hasafishiki kwa sababu ya yale maovu amefanyia watu wa Kajiado County. Hata akija ajifiche ndani ya chama, yale ametufanyia tutamsamehe, lakini hatutasahau. Tutamsamehe, lakini hatutampa kura. Tumemkaribisha katika chama cha ODM, lakini atakaa kwa korido. Na asije akazunguka hapa na watu wanasema ni wanachama wa ODM. Tunawaheshimu, ni viongozi, wengine hata ni wakubwa wa chama. Nataka niwaambie, ambieni Lenku atafute wana ODM wa Kajiado County. Hakuna kura Mbadi atampatia hapa Kajiado.
Na hao wengine hakuna, na hakuna haja tudanganyane. Kura iko kwetu sisi wana ODM Kajiado County, na tumesema hatumpi. Na ile maneno anazungusha kule kwote akisema ni mambo ya manyumba sijui madirisha, hapana, ni huduma, ni pesa zetu amevuja Kajiado County, ni pesa zetu. Hatuoni maendeleo yoyote ya county government. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana.
This cultural practice is good. It's important. Na sisi Wamasai tunajivunia kuwa Wamasai, tunajivunia kuwa na mila yetu, lakini pia tukiendelesha mila zetu, lazima pia tusomeshe nini? Tusomeshe watoto ndio kesho wawe viongozi wa kesho. So mutilie maanani sana masomo, muweke heshima zenu. Politicians wanatumia nyinyi vijana, hiyo msikubali. Tusicheze karata. Let's not play with our lives, the lives of our kids. We have to ask ourselves, between Raila Amolo Odinga the fifth and Ruto, in whose hands? In whose hands are we safe? In whose hands are our children safe? In whose hands is Kenya safe? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Leo tumekuja hapa kwa sherehe hizi za tamaduni zetu. Ni kama kufuzu kwa vijana wadogo ambao sisi Wamasai huwa kawaida tunafanya kazi katika rika, ni kama madarasa ya shule. Na watoto hawa wako likizoni kutoka shule, na baba zao na mama zao wakawapangia sherehe hii ili kusudi kama Wamasai tusipoteze utamaduni wetu. Na tumekuja hapa kuwapongeza kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, na kusema kwamba sisi tunaunga mkono kuenezea kwa utamaduni wetu na pamoja na kuchanganya na mambo ya elimu. The world is moving very fast. We would like to be the Maasais that we are. We cannot afford to pretend to be so modern to the extent that we forget that we are truly the Maa people. We want to introduce and keep our culture so that our people remain with their true identity. We have come here to congratulate the leadership of this young man and encourage them both on the cultural front and in education. As they go back to school in a couple of days, we wish them the best.